Zungumzia mchungaji Askofu Bicaza Moise amesema aliponialika nilimkubalia bila masharti, alafu nikaja kwenye mkutano na nikiamini kwamba askofu yeye ni mtu wa Mungu, anaongozwa na Roho Mtakatifu na kanisa pia analoliongoza linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo Mungu atawafunulia kwamba huyu mchungaji anakula, huyu mchungaji ana gari ya kusafiri kutoka Tanzania. Kwa kweli walifunuliwa hilo. Sasa matatizo ambayo ninayapata, kuna wengine unawakubalia hivyo alafu hawafunuliwi. Wanaona MUNISHI ni mtu rahisi sana, ukimwalika anakuja, lakini huyu MUNISHI anakula ugali huyu MUNISHI anakunywaga chai, huyu MUNISHI ana mke nyumbani na watoto wanaosoma ambao wanahitaji chakula akirudi kule. Sasa hiyo ukiwaachia Roho Mtakatifu awapangie, huwa kweli wachungaji si wengi. Askofu Moise Roho Mtakatifu amemgusa na hata tumebarikiwa kuliko ambavyo tulidhani. Kijana wangu amerudi hapa ana mashati, ana suti. Mimi hapa nina suti nyingi nimepewa kutoka kanisa hili. Kwa hiyo hawa ni watu wa rohoni walioelewa kwamba mtumishi MUNISHI anakula, anakunywa na anavaa, na wakajitolea. Kwangu ilinigusa pia personally, kwa sababu pia kulingana na mazingara walioko ni mazingara ya wako katika nchi ya Kenya ya ugeni, sio nyumbani kwao. Kwa hiyo sikutarajia kwamba wanaweza wakaguswa kiasi kikubwa hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kupata makaribisho hayo na pia ufunuo walioupata wa kunibariki. Hivi gari yangu ilikuja ikiwa nyepesi, itarudi ikiwa mzito. Kuna suti, kijana ana nguo nyingi sana. Kwa hiyo wameonyesha moyo wa Kikristo wa kubariki watumishi wa Mungu. Sisemi wale wanaoweka masharti ni wabaya. Wale watu wanaoweka masharti kwamba ukialikwa lazima ulipe kiasi fulani, pengine ni watu walioumizwa sasa na wachungaji wasioelewa umuhimu wa watumishi wa Mungu kama waimbaji kula na kunywa. Kwa hiyo matatizo ambayo kweli nimeyapata ni hayo. Mimi nasikiaga kihukumu kuweka ile bageni, yani mnaanza kusema ni bei gani, mnapunguza na mnataja bei ya juu sana, pengine kanisa halina uwezo huo. Mimi huwa naruhusu kanisa kulingana na uwezo wake waseme wenyewe watanibariki vipi nikija kwenye huo mkutano. Na namshukuru Mungu, kanisa la Bishop Bicaza Moise wameelewa jambo hilo. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Baruhura from Methoss TV. Tunashukuru sana kupokea mwimbaji Bishop MUNISHI hapa Kenya. Hata tunamshukuru Bishop Moise Bicaza ambayo amekuconnect hata sisi umekuwa baraka kwetu sasa.
Amen.
Tunasema asante na tena karibu sana.
Sana.
Pastor MUNISHI, kuna swali ambayo ninaweza uniulize, ni siri gani ambayo wewe uko na siri gani? Kwa sababu umeimba kitambo kama vile Bishop amesema, hata na sisi wakati tumeanza kuimba kidogo tulikuwa tunasikia MUNISHI.
Naam.
Sasa until now wewe ni mwimbaji na wewe ni mzee.
Ndio.
Na wengine wanaimba miaka michache tu wanaacha kuimba ati wewe kama Bishop ni siri gani? Jaribu tuambie hiyo siri wewe ambao uko nayo until now unaendelea kuimba na uko na upako sana.
Sawa kabisa. Ukweli ni kwamba nikijisifu kwamba ninaelewa siri, nitakuwa nimechukua utukufu wa Mungu. Lakini mimi tu nilipookoka nilijiconnect kwa Mungu na bado hapo sijatoka. Kwa hiyo neema ya kimungu, huyo huyo ambaye anasema mkiniamini mtazifanya kazi kubwa hata zaidi ya zile ambazo Yesu mwenyewe alizifanya. Kwa hiyo labda siri yangu ni kujiconnect tu kwa huyo Yesu na nikajua kwamba chochote nitakachofanya, sifa na utukufu sio zangu wala sio ujanja wangu.
Wala sio kwamba ni ile maombi sana mtu niseme kwa sababu mimi naomba sana kuliko wengine, lakini ni kusoma neno la Mungu na kujiconnect kwenye hiyo neema ya Mungu, na hiyo neema ya Mungu inatusaidia. Ukristo sio akili zetu, ni Ukristo maana yake ni kule kukubali ile kazi Yesu aliyoifanya pale msalabani. Ukikubali unamwamini, na ukimwamini Yesu huyo huyo aliahidi kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Sasa ukipokea huyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, anakusaidia hata kushinda dhambi, anakusaidia hata kuishi na watu, anakusaidia hata kudumu kwenye huduma. Kwa hiyo ni uwezo, ni Mungu. Mimi naweza kumrudishia Mungu shukurani kwamba yeye ndiye anayeniwezesha kufanya hayo yote, na wale wengine ambao pengine wameimba kwa muda mfupi na wakatoweka, ushauri wangu, sina siri ya kuambia, ni wajiconnect kwa huyo Mungu na wasiachane na yeye. Na hata kama watapata sifa kidogo, labda kujulikana sana, wajue sio wao, na ile sifa isiwageuze wakaanza sasa kuishi maisha ambayo sio yao, wakaishi maisha kama waimbaji wa secular, wakaanza kujiona ni wakubwa sana. Hapo sasa ndio watapotea, kwa sababu kwenye Injili tunawezeshwa na Yesu. Amen.
Asante sana mchungaji, umetunga nyimbo mingi sana.
Yeah. Sawa kabisa.
Unaweza kutujulisha idadi ya hizo nyimbo, na kama inawezekana kuna nyimbo ya kwanza ambao wakati ulikuwa unaanza kimuziki unaweza kukumbuka?
Ndio.
Na watu wanasema sana, jaribu ukaimbe ka live kamoja kama Yesu ni mambo yote. Kuna watu ambao uko na wanafuatilia hizi nyimbo zako na wanapenda sana. Barikiwa.
Sawa kabisa. Ni kweli nyimbo nimeimba ni nyingi, lakini nitazitaja kama albums. Album zangu ziko 9 na kila album inabeba nyimbo 10, ingine inabeba nyimbo 12, lakini ziko katika album. Album yangu ya kwanza ni Munishi Volume 1. Hiyo ndio ile niliimba wimbo ule, ninyime githeri, ninyime samaki, niachie Yesu. Uninyime githeri, uninyime samaki, uniachie Yesu. Huu ni wimbo nilioimba nikijua ya kwamba wakati una matatizo, Yesu anakuwa ndiye kila kitu katika maisha. Albamu ya pili ilikuwa na wimbo Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu ananificha. Mtu akinitafuta ananipata kwenye huo mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Albamu ya tatu niliimba na mke wangu, ambayo ina wimbo ule unaosema ndege akilia usiku sio jambo la ajabu, maana wenye haki ni wajasiri kama simba, lakini waovu wasio haki hukimbia wenyewe na hakuna mtu anayewafuata. Huu wimbo ulikuwa una maana ya kwamba kuna watu ambao ndege akilia kwenye mti au paka akilia usiku wanasema wamelogwa. Sasa wimbo huu ulikuwa wa kuwaambia kwamba ni kawaida ya paka kulia usiku wakati ana mahitaji fulani. Pia ni kawaida ya ndege kulia, kuna ndege wengine wanalia usiku. Kwa hiyo sio kwamba ukisikia ndege amelia useme umelogwa. Ukiwa umemwamini Yesu, Yesu atakupa ujasiri wa kutokuogopa ndege wakilia usiku, wa kutokuogopa mapepo, wa kutokuogopa majini, kwa sababu ukimwamini Yesu anakupa nguvu za kushinda hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hapa sio kanisani, ni waandishi wa habari, lakini najikuta nimesema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wimbo huo unasema hivi: paka kulia usiku sio la ajabu, wao ukimbia mbio, eti wamelogwa. Wenye haki ni wajasiri, wameokoka, wanaye Yesu, wana imani, Ya Mungu Baba, shetani naye hawababaishi, mapepo yote hayatishi tishi. Hiyo ni albamu namba 3. Namba 4 inasema makosa ni kosa, lakini kurudia kosa ni kosa kubwa zaidi. Albamu hii ilikuwa inazungumzia wimbo wa Pasaka, kwamba walipomkamata Yesu walidhani ni paka, wakamsulubisha, lakini siku ya tatu yule waliyedhani ni paka akafufuka kama simba wa Yuda. Kwenye wimbo huu unasema hivi: akinyeshewa simba manyoya yake yalale, usije ukafanya makosa ukadhani ni paka, ukimsogelea atakurarua. Huu wimbo unasema kanyeshewa simba usidhani paka, kifanya makosa utararuliwa. Ni wimbo kama huo. Wimbo wa 5 niliimba tenzi za rohoni. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Naomba niende haraka haraka, maana ya 6 sasa ndio ilikuwa na wimbo ule wa Malebo. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Huo ndio wimbo albamu ya 6, japo ulisikika sana, watu wengi wanafikiri kwamba hiyo ni albamu ya kwanza. Albamu ya 7 ni ile ina wimbo ule Mwokozi i i i a e meni tumaruanda o nifike nile ugali ule wa muhogo mafuta ya mawese e a kisha nionane na watu sina wa utu niwape ujumbe a e umupende o adui yako e usimuue a maana nawe utakufa ukimpenda e ndio adhabu umempa a. Baada ya nyimbo hiyo ikafuata albamu ya 8 na albamu ya 9 sasa, ambayo ndio ina wimbo Malebo amekubali kuokoka. Amen. Hizo ndio albamu zangu.
Asante.
Poleni kwamba nimejibu swali hilo kwa muda mrefu sana.
Ilikuwa ni maana kulijibu hilo swali.
Sawa.
Tukirudi kwa mchungaji wa Church on the Rock Assembly, mchungaji, najua wewe ni askofu na ni mmoja wa maaskofu hapa Nairobi kwa community yetu, wanapenda maendeleo na kufanya mahusiano na watu tofauti.
Sawa. Excuse me.
Mchungaji kama wewe na ni mwimbaji bingwa, kwako ni nini unajisiaje kuhost ama kukaa na mchungaji kama huyu ambaye anatafutishwa na watu tofauti, ambaye ameandika jina, ni unajisikiaje mchungaji?
Najisikia vizuri sana.
Aha. Baada ya hayo kumpata mtu kama huyu, najua amewabariki kama Rock Ensemble Church. Mtaendelea kuwa na mahusiano ama inaishia hapa?
Nafikiri kazi yetu sisi ni kama wachungaji, ni kama njia. Ni kusema njia haina idadi ya watu ambao watapitia ndani, ni ya watu wote. Sisi tumetafuta njia ya kumfikia yeye, lakini ili tumconnect na watu wengine. Ndio maana hata kukuja kwake hapa, sina nyinyi mmepata nafasi ya kuongea naye.
Yeah.
Kwangu mimi binafsi nimebarikiwa. Kanisa kwa ujumla la Kristo limebarikiwa. So mapatano yetu tutaendelea kuwa na connection. Kwanza mimi hata naye mwenyewe ameongea before hatujaongea. Yeye mwenyewe ametaja kwamba nafikiri ni jana asubuhi. Amesema ya kwamba atasaidia kijana Jean de Dieu wakati alikuwa akipiga muziki. Nasema yeye watasaidia na wafungue studio na atakuja kutoa kanda zake hapa asaidiane na mwimbaji.
Asante sana.
So kama hiyo maono ambayo ako nayo, Si kusema ni ya chache hii ama yangu ama ya mtu fulani, ni ya watu wote. Maoni yangu ni kusema ya kwamba hata akuwe connected na unajua tuna waimbaji, tuna watu ambao wana vipawa lakini si waimbaji maalum. Kusema anatamani kuimba na kuna wengine wanaimba lakini hawajapata mwalimu mzuri wa kuwaelekeza. Kama yeye Mchungaji Munishi, ukisikia nyimbo zake ni za kitambo, lakini ni unabii ambao unatimilika kwa sasa. So ndio maana mimi najisikia vizuri, pia najisikia hata waimbaji kuwa connected na yeye awaelekeze. Ni mzee kwa miaka and then ni ana experience kwa kazi ya music.
Asanteni mchungaji askofu. Tukirudi kwa Bishop Munishi na mwimbaji mmoja mwenye ameandika jina kwa East Africa na Afrika nzima. Mchungaji, nyota yako inaendelea kushine na tunaiona kwa leo. Sasa ule mdogo wako mwenye iko nyuma ambaye ameona nyimbo, amesikiza nyimbo zako, anatamani kupiga hatua kwa ile yenye ulikuwa nayo, waendelea kuwa mzee, upeana ujumbe yako. Sasa watu kama hao una ujumbe gani unaweza ukawapee ya kuwashikilia na kuendelea ma talenti zao, yani kukuza hizo talenti zao? Wadogo zako wanaimba nyimbo za Mungu na kumsifu, unaweza ukawapea ujumbe gani?
Sawa. Sawa kabisa. Wadogo zangu watakao nitambua kama mzee na wakataka ushauri nitawapa, lakini sina ushauri wa jumla kwa wote, kwa sababu kuna wengine wameimba na wanajiona wamefika na hawataki ushauri wa mzee. Kwa hiyo pia watu kama hao huwezi kuwalazimishia ushauri, lakini yeyote atakaye kuja anitafute atake ushauri, niko tayari kabisa kumshauri na kumwambia nyimbo ya Injili inatakiwa itofautiane na ya secular, na kumwambia pia mavazi ya mwimbaji wa Injili yanatakiwa yatofautiane na mwimbaji wa secular, na kumwambia pia hata maisha, namna ya maisha jinsi tunavyoishi ya mwimbaji wa Injili yanatakiwa yatofautiane na mwimbaji wa secular, kwa sababu hizi ni falme mbili. Ule mmoja ni ufalme wa adui, na ndio maana utaona waimbaji wa secular ili waweze kutrend ni lazima waimbe nyimbo za matusi ama kutufundisha jinsi ya kufanya mapenzi, wakati swala la kufanya mapenzi hata mbuzi anazaliwa nalo automatic tu anajua. Kwa hiyo hatuhitaji mwimbaji wa secular atufundishe, atuimbie nyimbo za jinsi ya kufanya mapenzi. Lakini utaona hizo ndio nyimbo watu wanapenda kusikiliza, na waimbaji wengine wa gospel wanashawishika kwamba pengine akiweka maneno ya Biblia tu kwenye nyimbo haita trend ama haitashika vizuri. Anatafuta jinsi ya kuvaa kama wale wa secular, anatafuta jinsi ya kuishi maisha kama yale ya secular. Hapo ndipo wanapopotea. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba gospel ni gospel na secular ni secular.
Yes, swala lingine tumewahi sikia ya kwamba wewe ndio uwanga una record peke yako, ni wewe unazitengeneza. Je, ni ukweli?
Nyimbo zangu audio sio mimi mwenyewe na rekodi. Audio huwa naenda studio, na wale wa studio wananisaidia kama wanakuwa technician. Mimi nacheza vyombo vile ninataka na naweka sauti vile ninataka. Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu nikitoka na ule wimbo tangu nyumbani, ile idea ni mimi nimeipata. Kwa hiyo ninapata melody jinsi ambavyo napenda wimbo ukae, na nikienda studio, yule wa studio anakuwa technician tu. Lakini kwa siku hizi yule mtu wa studio anakuwa sio technician tena. Yule mtu wa studio siku hizi anakuwa ndiye producer. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza kutoka nyumbani hana wimbo, akafika studio akakutana na huyo producer, huyo producer aka-arrange music, akatengeneza beat na akamwambia weka maneno haya, na wimbo ukatoka. Sasa tatizo au madhara ya hiyo ni kwamba huyo producer bado atachukua mwimbaji B na C na D mpaka Z, na wale waimbaji wote watakaopita mikononi mwake Atakuwa anawapa melody yeye, atakuwa anawaprogramia yeye. Kwa hiyo kunakuwa na nyimbo moja kwa melody, nyimbo moja kwa arrangement inayoimbwa na wasanii wengi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tofauti. Lakini kama mwimbaji ataenda studio kama tulivyokuwa tunaenda zamani, kwaya za zamani ilikuwa mnatunga wimbo, mnafanya practice ya kutosha, na mkienda studio wale watu wa studio wanakuwa ni technician tu, mnawalipa ili wanakili kile ambacho nyinyi mmepika nyumbani, aina ya kile chakula. Kwa hiyo wakati ule kulikuwa mwimbaji fulani akiimba na yule mwingine unaona tofauti. Sasa hivi utaona tofauti hakuna, kwa sababu wote wameprogramiwa na producer mmoja. Na pengine unaweza kuimba wimbo mmoja ukaprogramiwa na producer mzuri na ile beat yako ikahiti, wimbo ule ukapendwa. Utakapomrudia yule producer tena anakupa bei ghali, na utakapokwenda kutafuta producer mwingine watu wanashindwa kuunganisha ule wimbo wako wa kwanza na wa pili, kwa sababu zote sio wewe mwenyewe ulipika. Hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi naimba na natengeneza vyombo mwenyewe na kuimba mwenyewe wakati ninafika studio. Haya, ikija kwenye swala la kurekodi video, wakati tunatoa video niliona vijana wengi wanapenda kutoa video kwa mtindo ule wa secular, kama vile anavyofanya Pepe Kalle, waimbaji waliokuwepo zamani, wale waimbaji wengine wa Kongo akina wako wengi, sitaki kutaja majina yao, Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Kwa hiyo wao ili watoe nyimbo, mwimbaji anaimba, alafu kunakuwa na dancers wanakatika kule nyuma, na wanakatika kwa njia ya kwamba ya kuonyesha kama mambo ya ngono ili wimbo uvutie. Kwa hiyo nilipoona waimbaji wote wanafuata mtindo huo, mimi nikasema hapana, nitaweka kamera moja hapa kama vile nyinyi mmeweka zenu, na nyingine pale, na nyingine katikati, na kila moja nitazoom, hii moja inichukue full na hii nyingine inichukue half, na nyingine inichukue kidogo, sio nusu kabisa, lakini inachukua mpaka kinanda changu. Basi nikaseti zile kamera na nikaziambia on, nikaja nikasimama nyuma hapa, nikaweka kinanda changu begani, nikaimba, zote zikanirekodi. Nikimaliza kuimba naenda nazizima, naingiza zile clip zote kwenye kompyuta, nafanya editing mpaka nyimbo inatokea. Na ndio maana utaona nyimbo zangu zina background ile ya blue. Watu wengi wananiambia kwa nini unaimbia kwenye background ya blue? Nikamwambia lengo la nyimbo ya Injili ni kupeleka ujumbe, sio kwenda kwenye mahoteli makubwa kulipa gharama kubwa. Unachukua video ya nyimbo za Injili kwenye swimming pool ya hoteli. Sasa mtu atauliza swimming pool na ujumbe wa gospel zinaoana vipi? Lakini utakuta ni mtu amekopi tu kwenye Olomide kwa jinsi mwimbaji wa secular anavyofanya, alafu anaipaste kwenye gospel. Kwa hiyo kwenye kurekodi video zangu na rekodi mwenyewe. Ni kweli.
Swala langu la mwisho, na si swala langu kabisa, ni swala la watu wengi sana.
Naam.
Watu wamewahi sikia kama umepatana na mashida kwa sababu ya injili yako kwa nyimbo kisiasa. Sijui kama ni ukweli pia.
Kisiasa ni huo wimbo volume 7 nilioimba kwamba Mwokozi ameniita Rwanda wakati wa genocide, nyinyi mnaita genocide. Genocide ya Rwanda, nikaimba huo wimbo kwamba suluhisho la tatizo kule ni wakaribishe wageni na wafute ile sheria ya kikabila kwamba mtu haruhusiwi kuoa kabila lingine, na kama tutaoana makabila pale suluhisho litakuwa limeisha. Lakini hiyo haikuwa shida, maana ilisikilizwa Kongo, ilisikilizwa Rwanda, na hata Rwanda walinialika wakifurahia wimbo huo. Lakini kuna maneno ndani ya wimbo huo ambaye niligusa nikasema, hata Tanzania Mwokozi amenituma niwaambie kwamba wasione kwamba wale wanaopigana vita katika nchi za maziwa makuu kwamba ni makosa yao.
Ni matatizo ya kiubaguzi yaliyoota mizizi ambayo kama hayakusuluhishwa na wazee waliokuwepo wakati ule yatasuluhishwa na watoto, na kama hayatasuluhishwa na watoto hata wajukuu wataambiwa hayo maneno. Kwa hiyo iko siku tu kama hamtarekebisha mambo sasa yatakuja kufumuka baadaye. Kwa hiyo nilikuwa natoa tahadhari tu kwa nchi zingine za Afrika ambazo hazijapitia mateso kama Kongo, vita ya Kongo, au mateso kama vita ya Rwanda, au mateso kama vita ya Burundi. Wasiwacheke wale wengine na wawe wanawatolea mfano. Maana nilikuwa nasikia wanasiasa wa Afrika Mashariki wakisema tunataka nchi yetu isiwe kama Burundi, isiwe kama Rwanda, isiwe kama Kongo. Yaani kana kwamba wanajivuna wao wana amani na wale ni kama ni makosa yao kuwa katika hali ile. Kwa hiyo nikawaambia Mungu aliyetupa amani sio kwamba anawachukia wa Kongo, sio kwamba anawachukia wa Rwanda, sio kwamba anawachukia wa Burundi, anawapa amani hiyo hiyo. Lakini sisi wenye amani tuilinde amani yetu kwa kuondoa aina yeyote ya ubaguzi. Sasa wimbo huo Tanzania wakabani. Ni serikali tu ya Tanzania, nchi yangu niliyozaliwa, ndio waliobani huo wimbo na wakawa na wakamata wote waliokuwa wanaosikiliza huo wimbo. Kwa hiyo hayo tu ndio matatizo ya nyimbo zangu za Injili yaliyoingiliana na siasa na wakabani ule wimbo. Walikuwa na argue kwamba mwimbaji wa Injili hapaswi kugusa swala lolote la kisiasa. Lakini mimi hoja yangu ikawa kwamba kila Mkristo huwa anapiga kura, na huwezi kupiga kura kumchagua kiongozi wa kisiasa kama huruhusiwi kusema habari za huyo kiongozi. Na kwa sababu viongozi wa Kristo tunapiga kura, na Biblia inasema pia tuheshimu mamlaka, maana mamlaka hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna namna utatenganisha Injili na siasa, kwa sababu wale viongozi wa siasa wenyewe ni Wakristo na wengine ni Waislamu, na sisi Wakristo na Waislamu ndio tunaowachagua wale wanasiasa. Kwa hiyo Mkristo kuongea swala linalohusu Ukristo na wajibu wa Mkristo kwenye siasa sio makosa, kwa sababu wakati moto utawaka hata makanisa yatafungwa, hatutabaki kuabudu tena. Maana tumeona hiyo Kongo, tumeona hiyo Rwanda, wakati kulitokea vita hata makanisa yalifungwa, hata makanisa mengine yalitumika kama sehemu ya kuua watu wa kabila jingine. Kwa hiyo siasa nzuri itaondoa vita, na Wakristo tunatakiwa tuhubiri hayo wakati kuna amani. Sasa nilipowaambia Watanzania walikataa hilo, ndio maana wakafunga ule wimbo. Kwa hiyo hayo tu ndio matatizo ya kisiasa niliyoyapata. Kuna wengine wanasema ule wimbo wa Amerika ulipoimba kwamba msiabudu Amerika pengine ulinipa matatizo. Sidhani, maana sijafata matatizo yoyote na Waamerika hawajanitafuta. Labda iwe kwamba siku nitataka kwenda kwao waninyime visa kwa sababu hiyo, lakini kuna wakati mmoja tu nilitaka kwenda Amerika na nikakosa visa, lakini siwezi kusema ni sababu hiyo. Yawezekana tu ni sababu za kawaida tu kwamba pengine maombi yangu hayakusikilizwa vizuri ama hayakuwa, walikuwa na watu wengi, kwa hiyo nikanyimwa visa. Kwa hiyo upande wa siasa ni nchi yangu yenyewe ndio imebani wimbo wangu.
Tukitamatisha kipindi hiki, acha tukuulize tu hizi nyimbo zako unafunuliwa ama ni kuandika kabisa kama kawaida?
Nyimbo zangu ninafunuliwa kutoka na matatizo yaliyoko ulimwenguni na baada ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo naandika baada ya kupata huo msukumo. Siwezi kutaja kwamba eti ni Mungu kabisa ananizungumza na mimi, hapana. Lakini kama mwimbaji utasikia msukumo kwamba hebu gusia swala hili, ndilo ambalo linasumbua kwa sasa hivi, ndilo ambalo Wakristo wangetakiwa walielewe, na ninapeleka ujumbe huo kama mahubiri. Kwa hiyo nyimbo zangu kwa kweli ni mahubiri yaliyofupishwa yakaimbwa kwa dakika 3, lakini ni mahubiri pengine ya saa nzima au nusu saa nzima. Kwa hiyo nyimbo zangu ni Injili na ninazipata Kutokana na injili hiyo hiyo, baada ya kusoma neno la Mungu na baada ya kuangalia yale yanayotokea katika ulimwengu. Asante.
Asante sana. Tungetaka tukupee neno moja ambayo iko kwa roho yako, pengine hatukuswali swala hilo, upate nini muda wa kulitamka, alafu na Bishop Byicaza naye akitamka neno ambalo liko kwa roho yake, tukitamatisha kabisa.
Amen. Lile ambalo liko kwa roho yangu ambalo ningependa na nyinyi msikie ni kuhusu injili na nyimbo pia niliyoimba ya kuhusu wapasha habari kama nyinyi. Niliimba wimbo wa kwamba nawaombea waandishi wa habari wamuamini Mwokozi awaokoe wote wabadilike. Hii dunia yetu maovu mengi yamejazana, yatendeka kote usiku wote hata mchana. Watoto wamo ndani, wazee wote pia vijana. Yote maendeleo, sayansi, teknoloji, vyombo vya habari vimehusika kuyasambaza kwa manyimbo pia na mafilamu ya kushangaza, hasa kila mara ya uchaguzi ukikaribia, waandishi utawaona tumbo kubwa na magari waliopewa na wanasiasa. Sasa nilipoimba wimbo huo, wanahabari walinichukia kwa kweli. Kuna waliogoma kucheza nyimbo zangu kwenye redio zao. Kuna wengine waliogoma kuweka nyimbo zangu kwenye televisheni zao, wakidhani ya kwamba nimewalenga ama nimewagonga. Lakini lengo langu nilikuwa nasema taaluma ya wanahabari ndio inayosaidia dunia. Kwa sababu watu wengi wanasikiliza redio, watu wengi wanatizama televisheni, na nyinyi wapasha habari ni kama watumishi wa Mungu. Mkikubali Mungu awatumie katika kupasha habari, basi society, jamii itakuwa nzuri, kwa sababu haitapokea matusi mengi, haitapokea mambo mengi. Na nilikuwa nikiimba hivyo nikijua ule mchango mkubwa wa wanahabari katika kuinua uimbaji wangu. Kwa sababu hapa Kenya kabla nijulikane, radio, television na radio ya Kenya wakati huo miaka ya 80, Tanzania tulikuwa hatuna televisheni, tulikuwa tuna radio peke yake. Na hiyo radio ilikuwa hairuhusu kucheza nyimbo za Injili. Kenya walikuwa na radio na televisheni, na televisheni ya Kenya ya wakati huo ya taifa ilikuwa inajulikana kama VOK. Na kuna producer mmoja wa televisheni aliyekuwa ameokoka anaitwa Karanja Kimwere. Yeye akaona nyimbo zangu akasema nisirudi Tanzania bila kurekodi. Kwa hiyo niliporekodi nyimbo yangu ikarushwa katika televisheni ya taifa Kenya, ndipo watu wengi wakanijua, na ndipo nikatoa kaseti yangu ya kwanza hapa Kenya, na ndipo kaseti hiyo ikachukuliwa na wale walanguzi wa kufotokopi nyimbo kule Uganda, wakaitoa nyingi, wakauza Rwanda, wakauza Kongo, wakauza na Burundi, nikafahamika kule. Kwa hiyo kama sio wanapasha habari, wanahabari walioweka nyimbo yangu kwenye TV, mimi nisingejulikana. Ndio maana nimeheshimu mlipotuita nikaja hapa. Na niwaombe kama ule wimbo uliwakwaza, mnisamee tu, niliona mnafaa muimbe nyimbo hiyo. Kwa hiyo msiache kucheza nyimbo zangu kwenye redio zenu na televisheni zenu. Mungu awabariki sana wanahabari na awasaidie muendelee na hiyo kazi, maana na nyinyi ni watumishi wa Mungu katika hiyo kazi yenu ya upashanaji wa habari. Mungu awabariki sana.
Asante.
Mtumishi, neno lako la mwisho.
Mimi sina mambo mengi. Ni kama kuongezea kama jinsi mtumishi Munishi anavyosema. So kila ambacho mtu ataulizwa mbele za Mungu ni kazi ulikuwa ukifanya kama injili iliingizwa ndani. Sema ya kwamba kama nyinyi wapasaji habari, wa journalist, So ni lazima kazi zenu mjaribu kuingiza ndani ya Injili ili watu wasaidike sana, kwa sababu siku hizi media inaenda sana, inaruka sana. So ni vizuri kama kazi zenu mnafanya, pia Injili ikuwe nyingi sana. Najua wa vijana kuna vituko vituko fulani hapa nje, pia kuna shida hata makanisani, hata kwa familia, lakini hizo zote lazima muonyeshe watu ukweli, kwa sababu Biblia inasema watu wakijua ukweli, ukweli itawaokoa. Kuna wengine wapashaji habari wanaweza wakaeneza sana injili ambayo ni tofauti, inaendea ulimwenguni kote. So nyinyi kama watumishi wa Mungu, kwa sababu naelewa wengi wanaokoka, kila ambacho naweza waelezea ni kuwapatia pongezi kwa kazi mnafanya. Pia najua kuna challenge nyingi, lakini kama mnajua ni kazi nzuri mnafanya, msikate tamaa, fanye kazi ya Mungu na Mungu atawasaidia.
Asante sana, wacha tuwashukuru kwa muda wenu, na tuwaombe mtuweke kwa mikono ya Mungu tukitamatisha kabisa.
Amen.
Acha niwaombe Mchungaji Munishi ni mgeni,
Barikiwe sana. Sawa.
Yeah.
so mimi tuko pamoja na nyinyi, yeye atawaombea.
Asante.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaweka waandishi wa habari mikononi mwako. Kama nilivyowaombea kupitia wimbo, ninawaombea na hawa kupitia neno lako ukapate kuwabariki. Wametutafuta ili watuulize maswali ili injili yako iweze kusonga mbele. Pale mahali ambapo sisi hatuwezi kufika, vyombo hivi vya habari vifike hapo, vipeleke neno hili na wengi waweze kulisikia na wengi waweze kutubu. Ninawaweka mikononi mwako nikiwaombea, wape ushindi wa majaribu yote watakayokutana nayo katika kazi yao. Wape ushindi wa vikwazo vyote watakavyokutana navyo katika kazi zao. Wape ushindi katika vyombo vile wanavyovifanyia kazi, vikawalipe mishahara yao kwa wakati unaofaa, kwa sababu na wao wanahitaji kuishi kama jinsi ambavyo na sisi tunahitaji kuishi. Ninawaweka watumishi hawa mikononi mwako, ukawabariki, ukawainue katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Asante sana.
Asante.